Ya mabalozi wenzangu, tunaomba awali ya yote kuchukua fursa hii kukushukuru kwa mapokezi mazuri tuliyoyapata hapa Zanzibar toka tulipowasili tarehe 13 mwezi wa 11. Na leo Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani za pekee kwako kwa kutenga muda wako na kutupa heshima ya kukutana nasi. Mkutano huu ambao umeitishwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unaendeshwa kama ilivyokwisha elezwa chini ya kauli mbiu mwelekeo mpya katika kuimarisha diplomasia ya uchumi. Ni mkutano wa kwanza ambao sisi mabalozi na wizara yetu tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Tax tutakutana kwa pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan toka achukue uongozi wa taifa letu. Na kwa maana hiyo tunafurahi pia na wewe Mheshimiwa Rais toka uchukue uongozi wa Zanzibar, ni mara yetu ya kwanza, lakini kutokana na mapokezi tuliyopata tayari tunajisikia tuko nyumbani sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, Naibu Katibu Mkuu wangu Balozi Fatma Rajab aliposimama hapa alieleza mada mbalimbali ambazo zimejadiliwa. Kama alivyosema, mwenendo wa dunia na taathira yake katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Hii ilikuwa ni mada kuu ya kuweka muktadha wa majadiliano yetu. Baada ya hapo, mliwaona waheshimiwa maamidi wa kanda waliposimama hapa, nao waliwasilisha mada wakieleza fursa mbalimbali zilizoko katika maeneo yao na ni namna gani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza kutumia fursa hizo, lakini walijikita pia katika kueleza Zanzibar inaweza ikanufaika vipi na fursa hizo. Katika majadiliano yetu tuliangazia pia mikakati ya kuwezesha Tanzania kunufaika na utangamano wa kikanda. Tulijadili umuhimu wa kuendeleza viwanja na majengo kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, ili kuhakikisha kwamba vitega uchumi hivi vinatumika kwa manufaa ya taifa letu na kuiongezea serikali kipato. Tulipata pia fursa ya kubadilishana mawazo na wadau mbalimbali wa biashara, utalii na uwekezaji, ambapo wizara na taasisi kadhaa za Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar zilishiriki. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema, mada ya utangulizi ambayo ilihusu mwenendo wa dunia na taathira yake katika utekelezaji wa diplomasia ya uchumi ililenga kubainisha mabadiliko mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya nchi yetu na pia kwa kuzingatia mawanda ya kimataifa. Yale yaliyotokea ndani, waheshimiwa, yote yanafahamika. Naomba uniruhusu nitaje baadhi ya mabadiliko ambayo yametokea katika anga za kimataifa. Kwanza, kumekuwa na kukua kwa sekta ya uchumi wa bluu na usimamizi wa rasilimali za bahari, lakini kwa hapa Zanzibar hii imekuwa ni sera kuu ya awamu yako Mheshimiwa Rais. Tumeshuhudia kuibuka kwa mgogoro wa kibiashara kati ya Uchina na Marekani ambao una athari nyingi za kiuchumi. Wote tunafahamu hivi sasa kuna vita inayoendelea kati ya shirikisho la Urusi na Jamhuri ya Ukraine ambao umeibua upya dhana ya vita baridi na kuleta athari nyingi katika biashara za kimataifa na pia katika sekta mbalimbali za uchumi. Vile vile, Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia hivi sasa kuimarika kwa nguvu za kiuchumi katika bara la Asia na Mashariki ya Kati. Tunaona kuna mwelekeo sasa, nguvu hii inakuwa katika haya maeneo na hii ina taathira yake katika diplomasia, katika ushirikiano, lakini hususan katika kutekeleza diplomasia ya uchumi. Kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamezaa changamoto na fursa mbalimbali, na hivi karibuni tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa Misri katika mkutano unaojulikana kama COP 27, ambapo katika uchangiaji wake alieleza haja za kupata mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini vile vile alizungumzia uwezekano wa fursa zinazopatikana katika kushirikiana kimataifa. Mheshimiwa Rais, sura mpya za utangamano na ushirika wa kimkakati duniani, kwa mfano BRICS ambayo inajumuisha nchi za Brazil, India, Uchina na Afrika ya Kusini, ni mojawapo ya maendeleo ambayo yanakwenda sambamba na diplomasia ya uchumi. Katika eneo letu Tumeona Jumuiya ya Afrika Mashariki imeongeza wanachama na vile vile kumeanzishwa eneo huru la biashara katika bara la Afrika, AfCFTA. Mheshimiwa Rais, mapinduzi makubwa katika TEHAMA na kukua kwa matumizi ya artificial intelligence na mapinduzi ya nne ya viwanda pia ni jambo ambalo katika kujipanga sisi Tanzania kama ambavyo nchi nyingine zinafanya kuzingatia, kwa sababu hii itakuwa na taathira katika uanzishaji wa viwanda, katika uzalishaji, kutafuta masoko. Hivi vyote vitakuwa vinaathiriwa kwa namna moja au nyingine na maendeleo haya katika TEHAMA. Katika mkutano wetu tumeyazungumzia yote haya na kuona kwa namna gani tunahitaji kuwa na mwelekeo mpya katika kutekeleza diplomasia ya uchumi. Ningependa kueleza kwamba siku ya pili ambayo ilifuatia mada hizi ambazo tumezizungumza, tulipata fursa ya mashauriano na wadau waliotoka katika serikali na taasisi za pande zote mbili za Muungano. Katika mashauriano hayo tulipokea changamoto na ushauri kutokana na utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Wenzetu walioko katika sekta hizi walitueleza uzoefu wao, walieleza wapi kuna vikwazo, lakini pia walitueleza fursa zilizopo, ili sisi tunapowakilisha nje ya nchi basi tuwe tunaoanisha zile jitihada zetu na fursa hizo. Tulinufaika sana. Haikuwa ni mkutano wa sisi kuwasomea wao kitabu, lakini wao kutupa uzoefu wao na hivyo kutupa mbinu za kuimarisha kazi zetu. Mheshimiwa Rais, katika siku ya tatu ya mkutano ambayo ilikuwa ni Novemba 16, tulipata nafasi ya kumsikiliza Mheshimiwa Omar Said Shaban, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda. Alitueleza jinsi ambavyo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais imejiwekea mikakati mbalimbali ya kutumia fursa zitakazojitokeza kutokana na kuanzishwa kwa eneo huru la biashara katika bara la Afrika. Tunapenda kuchukua nafasi hii Mheshimiwa Rais kukupongeza wewe binafsi, lakini kuipongeza pia Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuainisha maeneo makuu matatu ya kimkakati katika ushirikiano wa kikanda ambayo ni uhuru wa watu katika kuingia na kutoka katika ukanda huu, free movement of people, mawasiliano ya aina zote ya ndege, ya barabara, ya bahari na mawasiliano ya kielektroniki connectivity na urahisi wa kutumia sarafu za nje, alitueleza Mheshimiwa Waziri, currency convertibility. Nimetumia maneno yake. Mheshimiwa, maelezo hayo ya Mheshimiwa Waziri Shaban yalitupa dira kamili inayoweza kusomeka kuhusu namna ambavyo chini ya uongozi wako serikali imejipanga kutumia fursa hizi za kanda. Sisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wanachama wa SADC, ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Huko ni kimbilio letu la kwanza katika ushirikiano wa kikanda, lakini bado tunayo fursa ya kuangalia mbali kutumia fursa ambazo zitakuwa zimeanzishwa chini ya eneo huru la biashara katika bara la Afrika, na tumepata mkakati madhubuti unaoeleweka kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunaomba tukupongeze kwa uongozi wako Mheshimiwa Rais. Katika siku ya nne ya mkutano huu tarehe 17 Novemba tulipata nafasi ya pekee kujadili fursa za Zanzibar katika sekta ya uchumi wa bluu na uwekezaji katika miundombinu. Na hapa tukisema miundombinu ni miundombinu kwa ujumla wake. Kuna miundombinu ndani ya bahari, lakini jinsi ambavyo uchumi wa bluu unaunganika na aina nyingine za miundombinu, inaweza kuwa ni barabara, inaweza kuwa ni madaraja, vile vile namna ya kuwawezesha wananchi kutumia fursa hizo. Kwa hiyo tulipata mada nzuri ambayo iliwasilishwa na Mheshimiwa Mudrik Soraga, Waziri Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Tulitiwa moyo sana na mikakati thabiti ya SMZ katika kuimarisha uchumi wa bahari na miundombinu yake. Itakumbukwa kwamba wengi tukisikia uchumi wa bluu, fikra za kwanza kwa kiasi kikubwa zinakwenda kwenye uvuvi, ikizidi sana labda tunazungumzia mapambo ya bahari. Lakini kama tulivyosomeshwa jana, uchumi wa bluu ni sekta inayojumuisha shughuli nyingine nyingi za kiuchumi na ni zaidi ya uvuvi, na kwa hivyo inabeba sekta nyingine nyingi. Kuna sekta ya utalii, Nishati, gesi asilia na mafuta, usafiri majini kama nilivyosema ukiunganika na nchi kavu na miundombinu kwa ujumla wake. Jambo kubwa ambalo sisi mabalozi tulinufaika nalo ni kufahamu mikakati hiyo na jinsi serikali ilivyojipanga kuendeleza uchumi wa bluu kama mojawapo ya sekta zinazoongoza kuiletea Zanzibar maendeleo stahimilivu. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwatuma mawaziri hawa na watendaji wa serikali unayoongoza kuja kuzungumza nasi. Tumepata fursa ya pekee kufahamu mikakati hii, na hili lilikuwa ni jambo muhimu sana, kwani limetupa nafasi ya kuona ni wapi tujielekeze kutimiza majukumu yetu ya kuchangia utekelezaji wa diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Rais, baada ya majadiliano jana, tulipata nafasi ya kutembelea mojawapo ya miradi ya kimkakati Zanzibar. Tulijionea wenyewe kwanza hali ilivyo katika bandari ya Malindi hivi sasa, ambayo sote tunafahamu ina umri wa zaidi ya karne moja. Lakini baadaye tulikwenda Mangapwani, sehemu ambayo bandari mchanganyiko mpya itajengwa. Ziara hii iliimarisha ufahamu wetu wa mikakati iliyowekwa na serikali katika kuiletea maendeleo Zanzibar na watu wake, na hivyo kutupa nyenzo nyingine katika utekelezaji wa majukumu yetu. Ilifahamika kwamba tayari baadhi ya mabalozi wana mawasiliano na mamlaka za Zanzibar zinazoshughulika na sekta ya uchumi wa bluu. Tayari mabalozi wale wanaowakilisha Jamhuri ya Muungano katika nchi za Ubelgiji ikihusisha Umoja wa Ulaya, Italia, Jamhuri ya Korea, Ufaransa na Sweden, kwa kuzitaja chache tu. Hii inaonyesha namna gani dira yako Mheshimiwa Rais imeweza kwa haraka kabisa kukutana na zile kazi ambazo wenzetu wanazifanya, na tayari tumeanza kuona baadhi ya ushirikiano ukiimarika katika kuendeleza uchumi wa bluu. Sisi tunakuahidi Mheshimiwa Rais kwamba kazi yetu ni kukuza mahusiano kati ya Zanzibar na nchi tunazoziwakilisha, lakini tutafanya hivyo kwa kufuata vipaumbele vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tutatafuta ubia na uwekezaji katika sekta hii muhimu. Mheshimiwa Rais, tumebaini pia kwamba eneo muhimu katika kukuza sekta ya bluu, uchumi wa bluu, ni kuwekeza katika elimu na utaalamu. Hivyo sisi kama mabalozi tuna wajibu na tutajitahidi kutafuta ushirikiano wa mafunzo kwa vitendo na baadhi ya nchi na mashirika ya huko tulipo. Kama sehemu ya jitihada za ndani, tungependa Mheshimiwa Rais, chini ya uongozi wako, kukuomba kwamba taasisi na vyuo vilivyopo ndani viandae mitaala na mafunzo maalum ili kutayarisha kada ya wataalam watakaoungana na wenzao katika kusimamia na kutekeleza uchumi wa bluu. Ni muhimu sana eneo hilo la kujiwezesha, lakini pia kufanya tafiti ili kujua wenzetu wanafanya nini na sisi humu ndani tujipange vipi. Mheshimiwa Rais, tungependa kuhitimisha hotuba yetu hii kwa kumbukumbu fupi ya msemo wa Mwalimu Nyerere. Aliwahi kusema, kuongoza ni kuonesha njia. Wewe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sio tu umeonyesha njia, bali umesimamia mikakati thabiti ya kuifikia dira uliyoiweka ya utekelezaji wa uchumi wa bluu. Umeonyesha kwa vitendo hatua zinazoakisi kauli mbiu ya mkutano huu, mwelekeo mpya katika kuimarisha diplomasia ya uchumi. Tunakupongeza sana kwa uongozi wako na tutakuwa wima, Mheshimiwa Rais. Tutakuwa wima wakati wote kupokea miongozo na maelekezo yako katika eneo hili la uchumi wa bluu na maeneo mengine yanayohusu maendeleo na ustawi wa Zanzibar. Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, sasa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kunisikiliza kwa niaba ya waheshimiwa mabalozi wenzangu. Asanteni.